Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Karibu katika somo letu la leo. Bado tunajifunza kuhusu ushirika sahihi, na leo tunajifunza kuhusu kufika kileleni. Somo letu tunasema sio sawa au haina ladha kufika kileleni peke yako, kufika juu peke yako. Andiko letu la msingi linatoka kwenye Yohana sura ya 16 mstari wa 33. Yohana 16:33. Yesu alikuwa anawaambia maneno mengi wanafunzi wake kuhusu ujio wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu atakuja kama msaidizi mwingine, na akishakuja atawasaidia 1, 2, 3. Lakini anapofika hapa kwenye kuhitimisha, anawaambia hayo nimewaambia ili mpate kuwa na amani. Duniani kunayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi Yesu. Anasimama hivi, anasema mimi Yesu nimeushinda ulimwengu. Sasa ni kama anawaambia kwamba mimi Yesu nimefika kileleni, nimefika juu kwenye huu ulimwengu, kwamba yote ambayo nilipaswa kufanya nilifanya, na zaidi nimefikia mwisho. Sasa nini alikuwa anakifanya? Tunapoona kwenye Yohana sura ya 4, anapopata ile encounter na Msamaria, anamuelezea kwamba anamshuhudia afanye nini asifanye nini. Amejua maisha yake na anayaelezea kwa undani, alafu anamwambia yule aliyenenwa na manabii ndio mimi. Sasa anapomaliza kumshuhudia, wanafunzi wake wanamjia tena na chakula, maana alikuwa na njaa, ndio kilichomfanya akaketi kisimani. Anakataa kula, anaulizwa, wanajiuliza wanafunzi kwamba kuna mtu amemletea chakula? Hakuna. Naye anasema nini alichokula? Anasema kwenye Yohana sura ya 4, I can read two verses. Mstari wa 31 anasema, huko nyuma wanafunzi wakamsihi wakisema, Rabi, ule. Akawaambia, mimi ninacho chakula msichokijua ninyi. Basi wanafunzi wakasemezana, je, mtu amemletea chakula? Yesu akawaambia, chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi yake aliyenipeleka, nikaimalize kazi yake. So kila mtu amekuja ana kazi ambayo anafanya, ana kitu ambacho anakifanya kwa ajili ya Bwana. Kila mtu ana kusudi lililomleta. Kwa hiyo kila mtu ana njia ya kutimiza kile ambacho Mungu alimkusudia kukifanya. Ilikuwa hivyo kwa Yesu, alikuwa ana njia kwamba sio tu ulimwengu uokolewe, ulimwengu mzima ungeokolewa, alafu yule mama Msamaria akabaki hajaokolewa, angekuwa hajatimiza kusudi lake. Kwa hiyo ilimbidi amshuhudie kwa sababu ndio njaa iliyokuwa ndani yake. Sasa kuna watu wanaweza wakawa wana njaa kama ya kwako, lakini wao wanatakiwa kutimiza kitu kingine. Ndio maana Yesu wakati wote anapowaambia kwamba chakula changu ndicho hiki, niatende mapenzi ya babangu. Haya mapenzi mimi nilikusudiwa kufanya hiki, na ninyi mnaojifunza, anawaambia wale wanafunzi wake, ninyi wanafunzi wangu mnaojifunza chini yangu, ninyi nanyi mna makusudi yenu katika hiki ambacho ni mapenzi ya Baba, katika hiki ambacho ni ndo Baba ametuleta duniani kufanya, ninyi nanyi mna sehemu yenu ya kufanya. Sasa mimi kama Yesu nina kazi ya kuwasaidia, kama ambavyo mimi nitafika kileleni, ninyi nanyi mfike. Kwa hiyo mtu yeyote ambaye anakuwa ana mawazo kwamba mimi ninataka kuyatenda mapenzi ya Mungu, kuyatenda mapenzi ya Baba yangu ili nikamilishe ile kazi, lazima pia awe na uelewa kwamba kuna wengine pia wako kwenye mission hiyo hiyo, wapo kwenye kazi hiyo hiyo, wanataka kutimiza makusudi yao. Ni lazima ajue kwamba hakuna kitu ambacho kinajibeba chenyewe kama chenyewe. Ni lazima apewe mkono wa kushika na atoe mkono wa kushika ili wote wafike pamoja. Watu wenye akili na wenye hekima wanasema kama mtu atataka kwenda haraka basi aende peke yake, lakini kama anataka kwenda mbali basi aende na wenzake. Huyu mtu anayetaka kwenda haraka inawezekana anakokwenda sio mbali. Kama mtu anataka kwenda umbali wa kuyatimiza mapenzi ya Mungu, ni lazima apate watu wa kuwashika mikono. Lazima ajue kwamba hakuna ladha yoyote mimi kuwa juu peke yangu. Ndio maana Yesu pamoja na kwamba alifika kileleni, aliwaambia Chochote kile ambacho kilinifanya mimi nikawa na ubora, nikawa na uwezo wa kufanya vyote ni Roho Mtakatifu. Na huyo msaidizi ninaenda kumwomba Baba awapeleke, amlete kwenu. Ninamwomba Baba amlete huyo msaidizi. Huyo msaidizi aliyenisaidia mimi ndiye atakayewasaidia ninyi. Ndio maana kwenye mstari wetu, kwenye andiko letu danga nililitaja mwanzoni, Yohana 16:33, Yesu aliwaambia kwamba sijawaambia hayo ili kuwavunja moyo, nimewaambia ili kuwatia moyo. Duniani kuna dhiki, ninyi jipeni moyo. Mkijipa moyo, huyu akimpa moyo huyu, huyu akimpa moyo huyu, mwisho wa siku wote mtafika kileleni na wote mtakuwa na furaha. Wote mtafika juu na wote mtakuwa na furaha. Sasa hii inaweza ika apply maeneo yote, hata maeneo ya kazi. Haina ladha kufika kileleni, kufika juu peke yako, ila kuna furaha kufika pamoja, kuna furaha kusema wote ambao tulianza tumemaliza pamoja. Ninaamini umebarikiwa. Ninaitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.